Cha msingi tu kwamba kwa sababu ameshinda, ni bora ushinda alivyoshinda kwa mimi, kwa maono yangu, kwa sababu ni bondia. Alivyoshinda kwa sababu heshima yake pale pale, ila cha msingi tu mapromota watafute bondia wenye challenge. Kwa sababu tunatoka, tunaenda nje ya nchi, tunakutana bondia wakali. Kwa hiyo watafute bondia wenye viwango vizuri, ni bondia wenye, unajua kwa sababu viwango huyo wa Tanzania watu wanaona ngumi, ili watu wasimchoke, wasimzungumzie vibaya. Ili wamzungumzie vizuri kwa sababu Hassan bwana kweli. Kwa hiyo tunasema tu kwamba mapromota mtafuteni challenge mzuri Hassan, mtafuteni mabondia walikuwa wakali, wacheze nao ili mradi heshima yake iendelee kuwepo. Kwa sababu ni bondia tunamtegemea Hassan, kwa sababu Hassan ametuonyesha sisi. Unajua tuache uongo nafiki, unajua sisi wa Tanzania chachu ya ngumi imekuja baada ya Hassan kufanya vizuri. Hiyo ni yaani ukweli unabaki ukweli siku zote. Baada ya kufanya vizuri Tanzania, Uingereza, nchi ya Uingereza kaja Tanzania na ngumi zimekuwa kupitia Hassan. Umesha makampuni yamekuwa kupitia Hassan. Huo ni ukweli unabaki ule. Kwa hiyo heshima yake inabaki kwa heshima, mimi siwezi kumvunja heshima kwa sababu tayari sisi tunapanga viwango kwa sababu ya yeye kupitia yeye, lakini tunalipwa 50,000, tunalipwa 200,000, tunalipwa 300,000, lakini mpaka sasa mimi imeongezeka mpaka tunalipwa milioni 20, milioni 30, mpaka milioni 50. Kulingana na ile thamani yeye alivyoipandisha, kwa sababu baada ya yeye kufanya vizuri thamani ikafanyaje? Ikapanda. Kwa hiyo ila tu cha msingi kwamba watafutie mabondia waliokuwa kidogo mahiri. Watanzania wanajua ngumi safari hii. Ukitoa mdebwedo watu wanajua. Ukitoa ndizi watu wanajua. Ukitoa mcheza singeli watu wanajua. Kwa hiyo mapromota mtafute mabondia wa challenge ili watu waone.
Cha mwisho kabisa, watu walitegemea 2025 kutakuwa na rematch yako na Mfaume Mfaume, lakini 2025 imepita. 2026 tutegemee chochote?
Mfaume bwana sasa hivi sio bondia. Mfaume sasa hivi bwana amejikita sana kwenye mipira. Siku hizi yeye amekuwa mcheza ndondo, sio bondia. Unajua mchezo wa boxing unahitaji uwe mwanaume. Lakini ukiwa nani wezi, huko wanaume. Kwa hiyo Mfaume sasa hivi sifikiri kama, kwa sababu toka fight yake alipoteza ya mwisho na matokeo yake unakuta sometimes sasa hivi simsikii wala kwa sababu tayari ameshapotea. Kiwango imeshuka, amekuwa tena sio yule sasa hivi kwenye boxing. Kwa hiyo siwezi kumuongelea kwa sababu bado akirudi kwenye boxing nitamuongelea. Hiyo sasa hivi kwa sababu tayari sija kwenye box, sija kumuona kwenye box.